Panda stage nyingi lakini sio kubwa na zinazoonekana, yeah. Ni kawaida mtu wa watu kukutana na watu wake, lakini ni vizuri pia kwa mtu kukutana na watu wake. Kabisa ilikuwa ni vibaya watu wanaamini amekufa kwa sababu alipitiliza kwenye kuigiza. Yaani alikuwa ni zaidi. Yeah, zaidi ya kuigiza. Hapana, nilikaa kimya. Unajua msingi wa mwanamuziki ni maneno, na hasa maneno yake yageuke kuwa melody na mashairi. Ndio inapokuwa muziki. Kwa hiyo kama akikaa kimya pia itakuwa ni tofauti kidogo.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kwa sababu na mimi pia ni muda mrefu toka nimefanya ile movie ya 20, sijawahi kupata nafasi kama hii ambayo nimeipata leo, japokuwa kuna kazi ambayo nimefanya lakini hazikuonekana kama movie ambayo nimefanya ya 20. Kwa hiyo yani nimejisikia furaha sana sana sana, zaidi ya sana. Ni kweli walimisi na tumeona kweli shangwe kubwa, kila mtu amefurahi kumuona. Na mimi pia yani nimefurahi yani zaidi na zaidi, nimefurahi sana sana kwa sababu ni mtu wangu wa karibu ambao namsupport, ndio maana leo nimekuja naye pia. Na mimi pia nimefurahi kwa sababu nimepata nafasi ya kupanda kwenye stage.
Mwanamuziki, watu kwanza wanatakiwa wafahamu kwamba mwanamuziki ni binadamu tu wa kawaida. Kwa hiyo tabia za mwanamuziki ni tabia zake za kawaida, lakini muziki wake ni kitu cha kuheshimika sana. Yeah. Nimekuambia kwamba mwanamuziki ni mtu wa kawaida. Kama ukiambiwa na mtu anayenijua kwamba mimi nakunywa pombe, unatakiwa kumsupport na kumwamini. Lakini ukisikia tu kwa mshabiki wa Alikiba au mshabiki wa Diamond, ujue huyu anataka kunichafua. Yeah, lakini mimi mwenyewe pia najitambua vizuri. Watu waamini tu kwamba kama wanavyoniona kwa kuwa niko hai, basi kila kitu kitakuwa sawa. Kazi ni hapa duniani na vile vile mimi nina sehemu nyingi, nina nyumba na mashamba. Kwa hiyo mimi nipo Dar es Salaam sasa hivi. Sijapata bahati ya kukutana naye, ila tu tumefanya wimbo, sijui tumefanyaje wimbo.